Chupa linaanza kwa kutuonyesha huyu mshikaji hapa anaitwa Ayomide kalala na bebe, usingizi mzito baada ya gemu ya jana usiku. Sasa huyu Ayomide ni mmoja wa washikaji ambao wanapenda sana wanawake. Kwa kuwa tayari ilishakuwa ni asubuhi, mshikaji aliamka na kumkisi mchumba kisha akaenda bafuni kuoga. Bibi naye alivyoona mshikaji katoka, akachukua simu yake akaanza kuipekua. Huku upande wa pili tunamuona huyu bidada anaitwa Giselle anaongea na simu, anamlalamikia mwenye nyumba yake kuwa toka bomba lake la maji liharibike hajamletea fundi kuja kutengeneza. Basi akamchimba mikwala mingi kuwa asipomletea fundi atahama pale. Upande wa pili bidada aliendelea tu kupekua simu ya mshikaji. Basi akawa anakutana na message za wadada tofauti tofauti, tena wengine walikuwa ni ndugu zake kabisa. Bibie haamini, maana yeye alijuaga tu kuwa yupogo peke yake. Ayomide alivyorudi na kumkuta anapekua simu yake aliwaka kishenzi, maana yeye hapendagi kabisa simu yake iguswe. Basi bibie alilalamika sana, maana tayari alishamtambulishaga kwa familia yake. Kwani unafikiri hata mchizi alijali hilo? Akamweka kofi kisha akafungua kabati na kumtolea nguo zake. Upande wa pili tunamwona Giselle bado anaongea na simu, lakini raundi hii alikuwa anaongea na rafiki yake anaitwa Ella. Hawa wawili urafiki wao umekuwa mkubwa kiasi kwamba wamekuwa kama ndugu. Sasa huyu Ella alishapigwaga sana matukio na wanaume, yani kila mwanaume anayeanzisha naye mahusiano mwisho wa siku ni kilio tu, aidha ampige tukio au ambwage tu. Lakini awamu hii anadai kuwa amepata chaguo sahihi. Anamwambia shoga yake kuwa huyu alionaye sasa hivi anamfanya aone nini maana halisi ya upendo. Yaani bibieni alimsifia utadhani huyo mshikaji ni malaika kutoka mbinguni. Bas bana, baada ya Giselle kusikia hayo masifa, akamwomba amtumie picha walau amuone shemeji yake. Huku upande wa pili Ayomide hakutaka hata bidada avae nguo, aliamua kumtimua hivyo hivyo. Yaani mshikaji ni alikuwa kama mbogo unaambiwa. Bas bana, kwa kuwa Giselle aliomba kutumiwa picha, Ella bila hiana akamtumia. Bibie ikabidi afungue. Sasa ile kuangalia mshikaji kama anamfahamu hivi. Unajua hii sura nikiangalia so ngeni kabisa. Tafadhali dada usijifanye kama unamjua. Huyo ni humfahamu kabisa, sawa? Kwani anaishi wapi? Anakaa Masaki. Sasa Giselle anashangaa maana yeye mwenyewe anaishi sehemu hiyo hiyo ambayo Ella amesema boyfriend wake anakaa. Bibi akamwambia huenda ikawa nimemfananisha. Hayo maneno aliongea huku anatoka nje. Huku upande wa pili mshikaji ndo anamkurupua huyu bidada utafikiri mwizi, lakini kwa juu tunamuona Giselle. Sasa anashangaa maana picha aliyotumiwa na Ella ilikuwa ni ya yule Ayomide, alafu alikuwa ni majirani tu pale, na kwa jinsi shoga yake alivyomsifia na anachokiona mbele yake ni vitu viwili tofauti. Aliishiwa hadi na pozi, ikabidi tu arudi ndani. Mide naye aliporudi ndani aliendelea kufura kwa hasira. Aya, huku upande wa pili Ella ndo anampigia mpenzi wake, huku tunamuona Ayomide ndo anapokea. Kumbe bana, huyo mshikaji mwenyewe alikuwa anamwagiwa sifa ni huyu hapa Ayomide, kijana wa hovyo kabisa. Mshikaji alikuwa ni malaya kishenzi. Humu ndani Giselle bado haamini anachokiona, anafanya kuchungulia mara mbili mbili. Hasa kwa kuwa hawa wawili walikuwa ni marafiki sana, Giselle aliamua kumuita shoga yake Ella ili aje ashuhudie jinsi mpenzi wake anavyobadilisha wanawake. Bibi aliumia sana, maana mshikaji alishamvalishaga hadi na pete ya uchumba, kisha akamwaminisha kuwa yeye ndo atakayemuoa. Upande wa pili tunamuona Ayomide yupo na bebe nyingine, yani hiyo inaitwa bandika bandua, toka aingie, ukisusa atakuja mwingine hivyo. Yani mshikaji ni anawabadilisha kama karata. Huku Ella akaona huu ni unyonge, akataka akalianzishe vagi. Giselle ikabidi amzuie, lakini kwa kuwa bibie wazungu alishapanda kichwani, akatoka kwenda kukiwasha. Sasa wakati mshikaji anaendelea kupata ukwaju hapa, wanasikia mlango unagongwa na staili ya ugongwaji wake ni kama anayegonga hana akili vizuri. Ikabidi huyu bibie amke aende kufungua. Ile anafungua akaingia Ella. Ayomide, hiki ni nini? Wengedere, sijui hata umetoka wapi na unapata wapi ujasiri wa kumfokea mwanaume wangu? Basi wakaanza kutupiana maneno pale, kila mmoja anavutia upande wake. Muda huo Ayomide hajui hata aongee kitu gani, kila anachoulizwa anaishia tu kumumunya maneno. Ella akaanzisha vagi, akamuweka kofi. Basi pale ndani ikawa ni timbwili tu. Haya, umefurahi sasa, umeenda kwake na mwisho wa siku ameishia kukudhalilisha tu. Sasa kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamuuma Ella sio tu kumfumania, lakini pia tayari alishabeba na ujauzito wake. Giselle ikabidi tu amtulize kwanza. Huku kwa Mide, huyu bibie naye anataka aondoke, maana disco tayari ilishaingia Mmasai. Mshikaji alimbembeleza sana ili waflashi kilichotokea, na kwa kuwa siasa za mshikaji zilikuwa zina nguvu. Aya, kwa upande wa Ella vilio bado viliendelea. Akawa anakumbuka zile moment kipindi wako pamoja, hadi akamvalishaga na pete ya uchumba, lakini ndo hivyo tena, amekutana na Baltazar. Mida ya baadaye tunamuona Ayomide yupo na huyu mshikaji wake anaitwa Gideon. Basi naye akawa anamsifia tu kwa kuwabadilisha badilisha kama ndaa za kuogea. Mshikaji naye bichwa linamvimba kishenzi, yani hawa washikaji stori zao zilikuwa ni bebe tu. Basi bana, mida ya jioni Giselle anatoka. Muda huo huo akina Mide nao wanatoka, si wakamuona? Basi wote wakaanza kumtolea Macho ya kumtamani, kisha wakatoka ili wamuwahi. Mzee mzima Mide ndo alisogea ili kutupa karata yake, ili anajaribu kumpa hai. Giselle ni alimtupia maneno fulani hivi ya ubaya ubwela. Alipomaliza akaingia zake kwenye gari kinyonge sana. Mshikaji ikabidi tu aondoke. Mshikaji wake Gideon anamcheka tu, mimi nilikwambia mwanangu, udem sio saizi yako, ukajifanya sharukani. Inaonekana umesahau we, udem mimi nitampata tu, we subiri. Unajua nini, nitakupa milioni 2 ukipata tu namba zake. We unadhani yule ndo wale unaokota okota? Haya, mida ya usiku Giselle anapokea simu, anaambiwa kuwa Ella yupo hospitali, hali yake ni mbaya sana, na hiyo ni baada tu ya kumeza vidonge vya kutoa ujauzito. Basi bidada ile ilimvuruga sana. Tunatupwa kesho yake, bidada alimfuata hospitali kisha akarudi naye mpaka nyumbani. Kwa busara nyingi alimshauri kuwa asiruhusu hisia za mapenzi zipelekee kufanya maamuzi ambayo yanahatarisha maisha yake. Bibi akamwelewa kisha wakakumbatiana. Mida ya baadaye wakati upo mazoezini, Mida akatokea kwa nyuma na kumgusa. Alivyogeuka akamuweka kofi, usijaribu tena kunigusa, kisha akaondoka. Sasa shida iliyopo hapa ni kwamba Giselle anamjua vizuri sana Ayomide, ila mshikaji alikuwa amfahamu kabisa. Lakini mchakato haukuishia hapo. Mida hii bidada anasikia mlango unagongwa. Alivyoenda kufungua akakuta mfuko wa zawadi, akauokota. Ile kuangaza alouleta ni nani haoni mtu, ikabidi tu aingie nao ndani. Sasa wakati anaupekua ndo anakutana na ujumbe, kumbe bana zile zawadi zilitoka kwa Ayomide. Hivi huyu mpuuzi anahisi anaweza akanipata kirahisi kama anavyowapata hao wapuuzi wenzake? Giselle akaamua kuzirudisha zile zawadi, huku washikaji wao wanaendelea na stori za wanawake tu. Muda huo huo Giselle ndo anafika mlangoni kwao, ili anataka kugonga mlango akawasikia wanaongea. Gideon alipanda dau na kumwambia Ayomide kuwa kama atafanikiwa tu kuiona hata pants basi atampa milioni 3. Washikaji wakabeti bana. Muda huo Giselle anawapata tu mubashara hapa dirishani. Alichokifanya hakurudisha kile kimfuko na badala yake akaondoka nao. Alipofika ndani kwake aliahidi kulipa kisasi juu ya maumivu alomsababishia rafiki yake Ella. Aliokota simu kisha akampigia shoga yake na kumwambia mpango alonao, kisha wakakubaliana. Basi bana, mida ya baadaye bidada akavaa kimitego mitego tu na tayari kuanza mchakato wa kulipa kisasi. Yaani ni mission ambayo ameipanga na rafiki yake Ella. Huku nyumbani kwa Ayomide kuna hii pisi inaingia hapa. Huyu ndo dada alogombana na Ella siku ile. Mchizi aliombaga msamaha akayamaliza. Basi kwa kuwa bibi alikuja na viamba upishi, ikabidi aende jikoni akawapikie lunch. Washikaji wakawa wako busy wenyewe wanasubiri msosi. Mara wanasikia mlango unagongwa. Ikabidi Gideon aamke na kusogea mlangoni. Ile kufungua ni Giselle. Gideon mwenyewe haamini. Eh bana, imekuwaje? Bidada alisalimiana na mshikaji kisha akamwambia kuwa amekuja kuomba msamaha kwa kumjibu vibaya siku ile. Mida akamwambia asijali, yeye ameshamsamehe. Sasa wakati wanaendelea kutambulishana pale, akatokea yule bidada aloanza kufika pale. Mambo baby. Mida hata hakujibu. Ah, kwani huyu ni girlfriend wako? Unajua hivi uko serious wewe? Unababaika nini sasa? Samani kama nimewaingilia. No, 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 wewe hujaingilia chochote sawa. Mchizi aliamka na kumvutia demu wake pembeni, kisha akaingia naye mpaka jikoni. Alimpiga mikwala mingi na kumwambia inabidi tu aondoke pale. Kwa hiyo unanifukuza kwa ajili ya yule mpuuzi? Nani unamuita mpuuzi? Mimi siwezi nikamfukuza yeye eti kwa ajili yako. Kwa hiyo kistaarabu tu fanya uondoke. Alipomaliza akarudi sebleni. Yaani mshikaji ni alikuwa hata ajali kabisa. Kweli bana, baada ya muda bibi ikabidi aondoke huku anasonya kishenzi. Giselle aliendelea kumnyenganyenga pale na kumwambia kuwa ataenda tu kumalizia chakula alichokuwa anapika yule dada aliondoka. Kweli bana, washikaji wakaingia mpaka jikoni kisha wakaspendi ile moment pamoja. Lakini hawakuishia tu pale, hata jogging wakawa wanaingia wote. Tayari ilikuwa ni kama kapo tu, na mshikaji hakuwa anafahamu kabisa kuwa bidada yuko pale kimikakati. Sasa mida ya baadaye, wakati wapo halmashauri ya jiji, Mida akataka amalize kabisa. Bibia ikabidi amstop kwanza, kisha akamdanganya na kumwambia kuwa ye toka azaliwa hajawahi kufanya ile kitu na alikulaga kiapo kuwa ataanza kufanya pindi atakapoingia kwenye ndoa. Kama kweli unanipenda basi utasubiri, sawa? Mshikaji ikabidi tu akubali hivyo hivyo, japo kishingo upande. Baada ya muda akatoka sebleni akakutana na mshikaji wake Gideon. Basi akaanza kumdai zile milioni 3 zake, maana kama ni unyama tayari kashamaliza. Kumbe wakati wanaongea yale maneno Giselle akawasikia. Ayomide ikabidi aanze kuomba msamaha, alafu unamdanganya rafiki yako kuwa umelala na mimi wakati sio kweli. Gideon ndo anasanuka, kumbe huyu mchizi alitaka anipige. Giselle alimuonya na kumwambia aache kabisa kumfuatilia. Basi toka hapo kwa mshikaji ikawa ni stress tu, maana tayari alishaanza kumpenda. Mshikaji wake alimshauri aendelee kumtafuta, lakini jamaa kila alipojaribu kumpigia simu asiokotwi. Basi ikabidi aibuke huko huko. Jamaa alimbembeleza sana, lakini Giselle alisimamia pale pale, kisha akamfukuza aondoke. Alipoondoka akawa na enjoy mwenyewe kuona mshikaji anavyohangaika, akakimbia kwenda kumpigia shoga yake. Kumbe bana, Gideon mwenyewe alikuwa hapendi kabisa tabia ya mshikaji wake ya kubadilisha Wanawake. Hivyo akaendelea kumpusha asikate tamaa, maana yule ndo mwanamke pekee alionyesha kumuelewa. Kweli bana, mshikaji hakukata tamaa, aliendelea na mchakato. Mida ya baadaye kidogo tunamuona anaongea na simu. Alikuwa anamuomba msamaha yule bidada alomchomoaga siku ile Gisela alivyokuja pale nyumbani, kwani anajua kabisa ile haikuaga fair. Baada ya kumaliza akarudi ndani, na hapa sasa tunamuona Gisela. Kumbe bana, bibi aliamua kumsamehe, lakini alishangaa sana kumuona mshikaji kwa dhati ya moyo wake ameamua kuomba msamaha kwa moja ya wanawake ambao aliwaahidi kuwaumiza. Mbona umebadilika ghafla hivyo? Wewe ndo umesababisha, umenifanya nitambue makosa. Basi Gisela akawa na enjoy mwenyewe. Tunatupwa kesho yake, alimuita shoga yake na kumwambia kwa sasa amefanikiwa kumuweka kiganjani, hivyo anaweza kumfanya chochote wanachotaka. Ela akamwambia wampe wiki moja kwanza, alafu ndo wamlipue. Yani laiti angejua bomu tunaloenda kumpiga nalo, basi angeama kabisa hapa mjini. Basi stori kadha wa kadha zikaendelea, na kwenye hizo stori zao ndo tunagundua kuwa kumbe bidada Gisela na boyfriend wake ambaye anaitwa Greg ameenda nje ya nchi kikazi na ana miezi 8 sasa toka aondoke. Basi bibi akawa analalamika maana ugwadu ulikuwa unamsumbua sana. Aya, ukaribu wake na Mide bado uliendelea, wakawa wanacheza games na nini huku akiwa live TikTok, lakini kwa namna fulani hivi ni kama Gisela naye alikuwa anaufurahia sana ule ukaribu, na ukizingatia kwa sasa mshikaji ameamua kubadilika kabisa. Hata kuna muda mshikaji alikuwa anamtania kuwa atachelewa kurudi, akawa anajisikia vibaya sana, lakini alipoenda kufungua mlango na kumuona inakuwa shangwe tu. Unaambiwa mahaba aliongezeka mpaka akawa anamwagika. Mida akawa anaingia mpaka jikoni kumpikia bidada msosi. Giselle haamini. Sasa walivyokaa hivi, mshikaji akaamua kufunguka. Alimwambia kuwa yeye sio mtu mbaya. Unamaanisha nini? Mida akaendelea kufunguka. Alipofikisha umri wa miaka 15 alimpoteza mama yake, alifariki yani. Basi toka kipindi hiko akawa anaishi tu na anti yake. Kuanzia hapo hakuwaigi kabisa kupata upendo wa dhati, ilikuwa ni manyanyaso tu. Na hata kuna kipindi alikutana na dada mmoja anaitwa Maria, akampenda kupita maelezo, lakini mwisho wa siku aliishia kumuumiza tu, na hayo maumivu ndo alimfanyaga yeye asipende tena, na badala yake naye kusambaza kwa wanawake wengine kwa kuwaumiza. Giselle ndo anagundua sasa kumbe haya maisha anayoishi huyu mshikaji yametokana na situation ngumu sana ambazo alipitiaga kipindi cha nyuma. Ayomide aliongeza kwa kumwambia kuwa kwa sasa yeye ndo mtu pekee anayempenda, hivyo anamuomba asije tena kumuumiza. Giselle muda huo ni mawenge tu anasikia kichwani, haelewi hata aseme nini. Alichoamua kukifanya, alimuita shoga yake na kumwambia kuwa kwa sasa mshikaji amebadilika, ila akawa hamuelewi kabisa, anahisi kuwa na yeye ameingizwa kwenye mtego. Hebu fikiria, unadhani akiumizwa tena ni wanawake wangapi wanaenda kuumizwa na kupitia kama ulichokipitia wewe? Basi ikawa ni vuta nikuvute. Sasa wakati wanaendelea kuongea, mlango unagongwa, Ela akaenda kufungua, na hapa ndo tunamuona Greg sasa, yule mpenzi wake na Gisela ambaye aliendaga nje ya nchi kikazi. Bibi alishangaa maana hakutegemea ujio wa mshikaji pale, ni kama amemsurprise hivi. Sasa wakati wanaongea akaingia Mide, ikawa kama ni msala. Baby, huu ni nani? Gisela hajui hata ajibu nini. Ah, ni jirani yangu tu. Mchizi anashangaa kuangalia pembeni kuna Ela, akaona huu mchezo, akachukua chaji yake akajichenga. Ligreg lenyewe lina enjoy tu, halijui kama limeatindikanya mambo pale. Huku nje Ela akamfuata, vipi, unajisikiaje? Umeona maumivu yake? Ina maana kumbe mlipanga hivi? Ela anacheka, ndiyo kipenzi, na nafikiri hiki ndo unachostahili. Mshikaji haamini. Bidada Ela alifunguka kila kitu mpaka jinsi walivyopanga mpango wao. Aya, ni siku ya pili toka mshikaji afike hapa, lakini Gisela hana vibe naye kabisa, na hata unyama bado hajapewa. Ikabidi aanze kuwaka sasa, lakini katikati ya mchakato simu inaita. Greg akasogea kisha akaikata. Ni kama kuna kitu alikuwa anaficha hivi. Unajua toka umefika hapa umekuwa ukizikata simu zako mbele yangu, na kama ukipokea unaenda kuongelea nje. Kuna kitu gani kinaendelea? Ah, ni mambo ya biashara tu. Mambo ya biashara ndo uende kuongelea nje. Sasa wakati anaendelea kujitetea ikaingia tena simu. Gisela akaipokea. Ilisikika sauti ya bidada ambaye aliongea kwa kujimaliza sana. Ina maana kumbe mchizi alianzisha mahusiano huko alikoenda. Bibi ile akaona bonge moja la gia, akamwambia aondoke pale maana ni kwake. Tunatupwa kesho yake. Ayomide leo alikuja tena kwa Giselle, alikuja kuomba msamaha juu ya kile alichomtendeaga Ela, lakini pia akamshukuru na Giselle kwa kumbadilisha. Bidada Ela yeye akaona kama bado mchizi anadanganya hivi, kwa hasira akaamua kuondoka zake, lakini mshikaji yeye kilichomleta pale ilikuwa ni kuomba msamaha tu. Alipomaliza ile anaondoka hivi, Giselle akamuita. Bidada naye tayari alishamuelewa mshikaji, akamuweka busu zito, yani ni mahaba tu. Greg anatoka anakuta penzi limekolea nazi. Kwa makusudi bibie naye akamtambulisha Mide kuwa ndo boyfriend wake. Greg alivimba kishenzi. Bas bana, hawakuacha ipite hivi hivi. Kwa pamoja walimfuata tena Ela, na raundi hii bidada alikubali kumsamehe mshikaji na kublesi kuwa waendelee tu na mahusiano yao, maana Mide alikuwa anamuelewa Giselle, ila ukimzingua na dada yangu sitakuelewa kamwe, haiwezekani. Basi ikawa ni kapo mpya hapa mjini.
Na hapa ndo unakuwa mwisho wa hili chupa linaitwa My Heart My Lesson. Unaweza ukaangalia full kwenye channel ya David Yusuf, link nimekuwekea hapo chini kwenye description. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, utakuwa umetisha sana kama utasubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata hizi video pindi ninapozipandisha. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo, na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.